Yes, hello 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 hello, tuko kwenye Telegram hapa tunaangalia Pi kulistiwa bwana. Watu walitegemea kwamba italistiwa kwa dola 300,000, tukawaambia hicho kitu hamna. Kwa watu waliosoma cryptocurrency bwana, tunaelewa. Yaani token haiwezi kuingia tu sokoni kawa na dola 300,000, yani ikaizidi Bitcoin, itakuwa ni akili gani? Sasa wana Pi Network imelistiwa kwa dola 2 tu, yani sawa na shilingi 5,000. Wewe ulitegemea milioni 800. Sasa hapa tuko live kwenye Cryptocurrency TZ kwenye Telegram. Wako watu wana comment wanasema tuishi humo, bora nililoki mpaka mwakani. Kuna huyu hapa anasema watu wenye mategemeo ya dola 300,000, hivi kweli coin ianzishwe impite BTC? Sema mpaka jioni tu atatoboa kama dola 100 huenda akafikisha. Mwingine anasema nasubiri kuibai ikishuka mpaka dola 0.0001. Lakini menta uchwala wasiojua project ya Pi mko wapi? Itafika hapa. Kuna mwingine anasema watatoboa mpaka 500 ndani ya dakika chache. Watu waliaha pata muhaho huko. Leta habari ndugu, haya sawa, app yetu haifunguki na Pi ina dola 1 sokoni. Naomba masimango, nipo hapa. Hawa ni wana cryptocurrency, yaani mlitaka mpindue Elon Musk. Alafu kuna huyu hapa anasema kwa hiyo ninunue kabisa au? Mwingine anasema hamna hela. Lakini kuna mwingine hapa anasema ha kaka, ndiyo unatukana. Mwingine anasema kwani mbuyu si ulianza kama mbichi bado? Haya, naombeni simango, nipo hapa nasoma message zote. Lakini kuna huyu hapa anasema kaka, hadi wewe hii vita si wewe haumo? Hatukusimangi, tunakupongeza mwana range. Saa ngapi mnaenda kuchukua? Nunua mzigo wote, uza hata familia nzima. Mie simu kabisa, kinachoniuma ni kukosa dola 100 za Ibra. Lakini kuna huyu hapa kwenye comment anasema subiri kidogo, nimeshachanganyikiwa na mimi hapo haifunguki, alafu tumeambiwa tuwe watulivu, alafu Mexico inasoma dola hadi dola 2, hadi naogopa kuweka pi zangu huko. Mwingine anasema mwache msitushitue bwana. Pi Network sasa hivi imeshuka ina dola 1 hapa, nimesoma tena kwenye Mexico hapa. Wana Pi tulieni, hii ni stable coin. Aha, hamna, nataka uadimini tu mkuu. Mwingine anasema usijali, app itafunguka na madora yatapanda mpaka utanunua lenji kama 10 na kujenga kaseli Dubai na US. Mwingine anasema hivi, sina neno, mdomo nimefunga, nina P100 available balance. Mwingine anasema kudadeki. Mwingine ndoto yangu ya kuinunua Simba na Yanga naiona inavyopepea, analia. Mwingine anasema usijali hizo, subiri ndani ya masaa 24 itakuwa dola 500. Sasa wewe ulitegemea dola 300. Tuko live bwana kwenye Telegram na hapa kwenye group la cryptocurrency. Sawa ndugu, ila mwe wavumilivu, mimi napokea kila aina ya kejeli. My time is coming. Mwingine anasema hebu mshitue Ibra kaka, twende live. Mwingine anasema usijali, sisi tunakuunga mkono na Pi, pesa sio asset. Pi inafanya maajabu ya pesa. Mwingine anasema vijana ni rahisi kukubaliana matokeo, ila shida ni wale. Ngoja tutaendelea hapa. Yes, tunaendelea. Kuna mwingine anasema hamna, nataka uadimini tu. Yes, ngoja tuendelee hapa. Hapa kuna mwingine anasema ndoto yangu ya kuinunua Simba na Yanga naiona inapotea. Yes, ngoja tuendelee huku chini. Huku chini tulikuwa jamani, watu wa Pi Network kulikoni huko? Au tuipe mida kama BTC? Yaani tuipe miaka kama 15 hivi ndio itafika 300,000. Wewe jamaa umenichekesha sana jamani. Mi kazi yangu kusoma masimango tu. Watasema ipewe muda kama BTC. Watu ambao wanajua crypto kweli naona walikuwa wanaelewa kinachotokea, ila watu wa kuambiwa bwana. Mwingine anasema sawa, wa kuambiwa Pi pesa kabisa kaka. Mwingine anasema ila kana hiyo nacho kuambiwa Pi iliyo sokoni muda huu sio Pi ambayo mimi na wengine wajinga wenzangu tumemine. Mwingine anasema sole, nasikia kuna kitu kinaitwa Pi. Mwingine anasema wa kuambiwa mengine tena. Hii Pi sio ile mlioambiwa, hata mimi nakubali hiyo Pi dola 1.2, ila ya kuambiwa Ipo dola 314,000. Alafu hii asset ile ya kukuambiwa ni money. Watu wanacheka, ila dogo unapelekwa kama bendera. Mwingine anasema bado sijaelewa hapo kwamba Pi ni scam. Mwingine anasema oh, afu Hamster ilikuwa dust, ila kuna watu walipata angalau dola 10 na kuna aliyesubiri miaka 6 afu dola anyway. Hapana, kwani mimi kuna scam? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Sisi tunakuletea taarifa nzuri sana za cryptocurrency. Kwa hiyo hakuna mtu aliyepata dola 300,000, hicho kitu hakipo, wamepata dola 2. Asante na kwaheri.